Maendeleo.
Maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kwa nini tunahitaji kufanya nini? Tuwekeze kwa mabinti zetu, tuwekeze kwenye elimu yao, lakini kwa wanawake tuwekeze kwenye uchumi wao. Unapowekeza kwa binti, wanasema kwanza kwamba kielimu, ukimsomesha mwanamke umesomesha jamii, ukimsomesha mwanamke umesomesha jamii.
Umesomesha jamii nzima.
Huo ni uwekezaji. Uwekezaji aina nyingine ni uwekezaji wa kiuchumi, na ndiyo maana wakina mama tunaongoza kwa vikundi vya kiuchumi. Uongo ukweli?
Ni kweli.
Tuna vikoba, tuna vikundi vya kuinuana, tuna vikundi vya kuchangiana. Tusiache. Roho mbaya haijengi wakina mama, umoja wetu ndio utakaotuvusha. Ukiona mtu hataki umoja, huyo ana roho yake isiyofaa. Tukwepe hizo roho ili tusonge mbele wakina mama.
Kweli kabisa.
Kwa nini wewe unakataa kujumuika na wenzako ili kujijenga kiuchumi? Tutawekezeana lini ili tusonge mbele wakina mama? Vikundi hivi vinainua, tusiviache, tuwekeze kwenye ujasiriamali. Na wajasiriamali nakuja kuwaungisha. Nimependa sana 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 kwamba mnajishughulisha, mna bidhaa zenu.
Safi.
Huo ndo uchakarikaji tunaohitaji wakina mama. Tusirudi nyuma, tusimwangushe Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni rais mwanamke, anachakarika, anahangaika, anapambana kwa ajili yetu. Sisi jukumu letu ni kuto kumwangusha kwa kufanya kazi kwa bidii. Kama wewe ni nesi, usije ukachoma sindano ukapitiliza ukaumiza watu. No, mpe tipeti mgonjwa, mchome sindano vizuri, eh? Toa huduma iliyo bora ili kesho mgonjwa aseme jamani, nimepona, nesi huyu alinisaidia. Mwalimu, acha kuchapa wanafunzi kupitiliza. Shida zako za nyumbani usiwamalizie wanafunzi wa watu.
Walimu,
Jamani, nazungumza na walimu wa kike, tuwe wa mfano kwenye kazi zetu. Kwa nini uwe mwalimu wa mfano mbaya na wewe ni mwanamke? Usituangushe kwenye eneo lako la kazi. Wewe ni secretary, hebu chapa ile barua vizuri ikanyoka. Sisi tumeelewana? Wewe ni daktari, punguza kuchati ofisini, hudumia wagonjwa vizuri, daktari mwanamke.
tunaelewana madam? Ndiyo.
Wewe ni mtendaji wa kata, acha majibu mabaya mabaya. Tupo wakuu wa wilaya tumetulia, hatuna mbambamba. Kwa nini wewe mtendaji wa kijiji uwe na majibu mabaya mwanamke? Toa huduma iliyo bora kwenye eneo lako la kazi ili uheshimishe wanamke wako. Sasa naomba niseme kitu kimoja. Wanawake tunatakiwa tufanye kazi mara mbili au mara tatu zaidi ya wanaume ili tuheshimike. Mnalitambua hilo? Sasa umepata riziki ya kupata ajira, ya kuwa na kibarua chako, alafu unatuangusha. Kwa nini? Mkuu wa mkoa, naomba uniache nizungumze na wanawake.
Ndiyo.
Mnaisikiliza jamani? Mnanielewa?
Tunakuelewa madam.
Imepenya hiyo. Wamama, naomba sana sana sana, heshimu kazi yako, usidharau kazi yako, ifanye kwa upendo, ifanye kwa moyo, itakuheshimisha, itakuinua. Kama upo kwenye nafasi ya kutoa huduma, toa huduma iliyo bora. Heshimisha kazi yako, heshimisha wanamke wako. Siku hii ya wanawake, tunapozungumzia kuwekeza kwa mwanamke, tusichoke kujielimisha, tusichoke kusikiliza viongozi wanaposema kuna kitu utatoka nacho. Usijifanye unajua sana. Hebu penda kusikiliza zaidi, penda kujifunza zaidi, na ufanye kazi itakayoheshimisha wanawake. Mimi langu kubwa ni hilo, nazidi kuwapongeza.